Shehe wangu mimi friji yangu aligandishi. Na naomba viongozi wangu wanisamee sana kwa hili. Ikifika mwezi wa 12, ukifika mwezi wa 12 pale kichuguu akijaanza kuota, njoo uvunje simu zangu zote. Babu, timu ya mjini haiwezi kwenda kujenga uwanja polini. Hii clip unaongea leo, hila iweke. Kuna kitu tunaenda kukifanya tarehe 16. Nchi hakijai kutokea.
Nasoro, Young Africans inasemekana sasa wanaanza ujenzi wa uwanja. Kwako hili swala unatuthibitishia kweli Young Africans wameshaanza hivyo, ukiwa kama influencer ambaye uko karibu sana na club ya Young Africans?
Sasa hii mimi ni influencer wa Yanga, nipo karibu sana. Shehe wangu mimi friji yangu aligandishi. Na naomba viongozi wangu wanisamee sana kwa hili. Ikifika mwezi wa 12, ukifika mwezi wa 12 pale kichuguu akijaanza kuota, njoo uvunje simu zangu zote.
Kwa nini nivunje Nasoro?
Nakwambia tena, ukifika mwezi wa 12 kichuguu akijaota pale, njoo uvunje simu zangu zote. Ikifika mwezi wa 9 tarehe 30, leo tunazungumzia tarehe 2. Sawa, tarehe 2, tarehe 1. Ikifika tarehe 30, sawa, hakujaanza pale nifate.
Tarehe 30 ya mwezi huu
Mwezi huu ukifika tarehe 30 hakujaanza pale, shehe wangu nitafute. Babu, tajiri kakasirika. Tajiri shehe wangu kakasirika, Mwarabu kakasirika shehe wangu. Bati tushashusha za kupiga fensi. Bati za kupiga fensi tushashusha jana shehe wangu. Ya ajayo yanafurahisha.
pale pale Jangwani.
Babu, timu ya mjini haiwezi kwenda kujenga uwanja polini. Na kurudia tena, hii na nisikilize tena. Timu ya mjini haiwezi kwenda kujenga uwanja polini.
Nasoro, tunaona wekundu wa Msimbazi wameelekea Bunju.
Mimi nakaa Mbagala, na kuna shabiki Kisugu anakaa Kongowe. Mechi za Bunju inachezwa saa 1. Inaisha saa 4 kasoro. Haya, toka Bunju Mbagala fika saa ngapi? Si asubuhi hiyo.
Simba yao wako tayari.
Sasa hiyo si asubuhi, sasa umeenda kucheza mkoani. Ama Dar es Salaam unaenda kuangalia mkoani. Jangwani na Mbagala pikipiki dakika 15.
Wewe utakoje?
Nakwambia tena, watoto wa mjini wanabaki mjini. Babu, kuna mji, kuna wenye mji na wavamia mji. Si ushanielewa mpaka hapo? Kuna wenye mji na wavamia mji. Sisi tumepambana sana shehe wangu. Watu wamepiga sana kwata viongozi wetu. Kwanza tuwape hongera kubakisha uwanja kwa Jangwani. Hii tuwape hongera. Na mimi nadhani nawaambia wanachama wa Yanga mpaka engineer aseme mwenyewe basi.
Lakini tunaona kipindi cha engineer kile, miaka 4 yote aliyotumikia alisema kwamba uwanja utakuwa umeshakamilika.
We usimuibie kauli. Usimuibie kauli. Alisema engineer ndani ya kukaa kwake uwanja utapatikana. Maana kupatikana hata kama ukianza kujengwa uwanja utapatikana. Engineer katika uongozi wote wa Yanga uliokaa tokea Yanga izaliwe, aliosubutu kukaa mbele ya rais kuomba uwanja Kaunda ni Engineer Hersi Ikulu. Anamwambia mama, ukitaka nikusaidie na sisi tusaidie, tunataka uwanja pale. Engineer akafanikisha. Nataka niwaambie watu wa Yanga, engineer akafanikisha sio kwa mdomo, mpaka makaratasi tunayo, na ukienda Jangwani ba utaona mpaka alama zishawekwa. Huyo ndo mwanaume babu.
Lakini kule kuna Jayrutty naye pia hayo ameshayaeleza kuwa atayafanya katika kipindi chake.
Akipata uwanja ndani ya jiji la Dar es Salaam, kwa sababu mabomu yakitokea nani, yakitokea kule Bunju utaambiwa nje kidogo ya Dar es Salaam, alitokea Mbagala hapo tuliambiwa nje kidogo ya Dar es Salaam. Yanga ipo katikati ya Dar es Salaam. Sasa uwanja utajengwa wapi? Ambapo utajenga wapi? Nitajie wapi? Bunju eneo washamaliza. Hayo nenda ujengwa kiwanja kingine unacho wapi?
Watawahamisha watu mjini.
Wapi? Utamhamisha mjini. Sasa hivi watu hawauzi. Mjini sasa hivi watu wanapangisha. Baba nikwambie, mimi nakwambia maana mtoto wa mjini hujue. Mjini watu sasa hivi hawauzi. Mjini watu wanapangisha, jenga tunapatana miaka 10. Ikiisha toka niachie jengo langu. Ndio Dar es Salaam sasa hivi ilivyo. Washachelewa. Babu, sisi tunaenda Kaunda pale tuna Mungu yaani Mungu ampe uhai mrefu Engineer Hersi, Mungu ampe uhai mrefu Arafat Haji, Mungu ampe uhai mrefu tajiri wetu Mungu awape urefu kamati ya utendaji ya Yanga Afrika yote. Sisi tunafaidi. Shehe wangu tusitoke huko, tunakuja kwenye mpira. Wewe huko unanitoa toa, tunakuja kwenye mpira. Nawaambia mashabiki wa Yanga wakakate tiketi kwenda kuiangalia Yanga siku ya Mwananchi. Kuna kitu tunaenda kukifanya tarehe 16. Hii clip iweke. Hii clip unaongea leo, hila iweke. Kuna kitu tunaenda kukifanya tarehe 16. Nchi hakijai kutokea.
Ngao ya jamii.
Nchi hakijai kutokea kwa sababu tumepiga sawa mara tano lakini bado wana kelele mjini. Sio tumepiga mara tano lakini bado wana kelele mjini. Sasa kuna sehemu kama umesomea hii JKT, umepita JKT, Suma JKT kama umepita huko, kuna sehemu unaambiwa mtu haruhusiwi kupigwa. Si ushaelewa? Sasa sisi yule mwanetu miaka mitano yote tulimpiga sehemu ambazo halali kupigwa. Sasa kutokana na mdomo tunaenda kupiga sehemu kusitotakiwa kupiga. Tunaenda sehemu kupiga kusitotakiwa kupiga. Shehe wangu nawaambia watu wa Yanga Afrika uwanjani mapema, kwa sababu sisi timu yetu ya mwaka jana wametoka wachezaji. Ndio kuna kujua weledi wa uongozi. Sikiliza vizuri hapo, hapo nisikilize vizuri.
Sikiliza Nasoro.
Wametoka wachezaji Khalid Aucho na Stephane Aziz Ki. Walobakia wote bado wapo ndani ya Yanga Afrika. Halafu sasa viongozi walivyokuwa makatili wakaja kuongeza watu. Kuna mtu shehe wangu tunaenda kuona mpira wa UEFA ndani ya nchi hatujai kuona. Kuna mtu anaitwa Dumbia. Shehe wangu hadi watu wa Simba watakuja kumuimba huyo mtu. Naongea leo mpaka watu wa Simba watakuja kumuimba huyo mtu. Kuna mtu anaitwa Dumbia. Huyu mtu sio ana hatari shehe wangu. Sio hatari ya kucheza. Utakwenda kuangalia zile pasi zake anapigaje zinafika kwa mtu. Pili, kutaka kujua Yanga wanachokifanya mwaka huu. Sisi tumeenda kucheza mechi za kirafiki zile timu ambazo zinatusumbua. Sisi hatujatafuta mechi za kirafiki mradi mechi za kirafiki. Zile timu zilizotusumbua. Si ushaelewa? Kaitwa KMC kachukua 3, kaitwa Fountain Gate kachukua 2, kaitwa Tabora anaosumbua kachukua 4, mechi haijaisha kakimbia. Hii inakuja asili. Kachukua 4 mechi haijaisha kakimbia.
Kumbe kwenye mchezo wenu wa kirafiki Tabora alikimbia.
Wewe hujui kuna watu wanapigwa kimya kimya huko.
Mimi sijui hiyo.
Wakitoka wa ADC kama sio leo au kesho, zamu ya JKT.
Nataka naye mumpige kimya kimya.
Sisi tunaenda kuiangalia quality yetu. Sisi hatuangalii ligi. Tunaenda kuonesha Afrika kwa nini tumesajili hivi mwaka huu. Sisi kwenye ligi tushamaliza. Sasa kwenye ligi sisi tufanya nini? Ndani ya msimu mmoja vikombe vyote vitano tumechukua.
Nyama naye yuko mjini, usikute naye ana zake za kimya kimya.
Nani? Nani?
Nyama yuko mjini.
Mjini kufanya nini? Kama kocha wa Simba atakula Christmas, siongelei mpira.
Anaacha kuongelea mpira.
Ya, kama kocha wa Simba atakula Christmas, siongelei mpira. Hii clip iweke.
Kwa Krismasi atakula hapa Bongo.
Hawezi kula kwa sababu nilivyosikia za ndani. Usajili kasajili yeye. Si ndio? Usajili kashirikishwa yeye. Timu inarudi pre-season anakuambia anahitaji namba 10. Navyowajua. Kocha kashaona tarehe 16 anatafuta sababu. Kwa mimi nimefungwa kwa sababu nilisema natafuta namba 10.
Yaani nyinyi mmeshajihakikishia kuwa mnaenda kumfunga.
Kocha sasa anaanza kuogopa kabla mechi hatujacheza. Kaka pre-season siku zote hajaongea. Ilivyopangwa dabi tu Simba na Yanga tarehe 16 anakuambia anatafuta namba 10. Shehe wangu Chasambi alitaka kuondoka Simba anataka kumtoa kwa mkopo Chasambi. Chasambi akasema mimi siende kwa mkopo, mkitaka mnipe hela yangu zote. Kocha akasema nakubadilisha uweze kucheza forward, sawa utacheza namba 2. Haya, kwa nini wachezaji wote waliokuwepo asinitafute mbunifu namba 10? Wewe uone kocha anatafuta kisingizio na anakuambia kwa kisingizio hichi Krismasi hali. Mimi nakwambia ndio unaongea kama siala.
Sababu ya Young Africans.
Babu, sisi usituambie ati Simba mnawaogopa. Sisi tuwaogope Simba sisi? Sisi. Wewe uliwahi kumuona mwenye nyumba anamuogopa mpangaji? Uliwahi kuona siku moja mwenye nyumba anamuogopa mpangaji? Sisi Simba sana wapangaji wetu. Ikifika wakati tunaambia tunahitaji kodi yangu, nachukua kodi naondoka.
Yaani sawa sawa na Bakhresa anaangalia chapati zangu ni ile muda gani. Sisi Simba kama chapati za Bakhresa tunaangalia muda gani wa kula. Hakuna mwana Simba yoyote anaokuambia kama mimi nataka kukutana na Yanga. Hii mechi kama uliona tayari walishaanza visingizio. Bila kukomaa sisi mechi isingechezwa. Walikwambia oh, sisi tuna mechi ya klabu bingwa, sisi hatuna. Wanayo wao. Au wenyewe sisi ndio tunaenda mbali zaidi kuliko wao. Lakini wao wanakuambia mechi sisi tunataka kujiandaa. Hapo ndipo nilipoona hawana tajiri. Wanampigia kelele. Mimi najua tajiri. Si umesema bado siku nne siku ndogo. Unapiga mechi papo unachukua ndege. Kwa sababu ukichukua ndege ya kukodi hamna kituo. Kulia unapata wapi? Sasa ukiona watu wanalia hawana tajiri. Yanga alikwambia mechi ipo, sababu tajiri kashajipanga. Chukua, piga simu tu, tunataka ndege bei gani? Kiasi fulani chukua, Mwarabu huyo. Watu wanachukua moyo wao. Ndio maana Yanga anakuambia mechi ipo.
Sio ndege za vituo.
Kurudi Misri wamerudi kwa mafungu. Sasa tajiri anaweza kuikoka ndege. Wameenda kwa mafungu, wamerudi kwa mafungu. Wengine wamefika leo, wengine wamefika kesho. Huo ni safari ya timu leo kuona timu inasafiri hivyo. Timu wanasafiri, watu wanaingia pipa moja wanaondoka. Sisi tunaondoka hapa kwenda South Africa, she wangu, tuliondoka hadi mashabiki wote ndege moja. Tunaenda kumalizia fainali ya pili. Sisi watu wote tumeenda Julius Nyerere pale, tumechukua moyo wote kwa pamoja, mashabiki na wachezaji dundo. Onye hela hao. Kama una hela mwanamke mzuri utamuita shemeji tu.
Shukrani Nasoro.
Asante.